Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, umetimia muda mzuri wa wewe kufuata uchambuzi wa habari. Uchambuzi wa habari ambao kama kawaida unakuwa ukijumuisha kurasa mbalimbali, ukiwemo ukurasa wa habari muhimu, habari za mahali, habari za michezo, ripoti za ripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Izake Mulucha Ashibe, upande wa pili unasimamiwa naye Omari Makelele Ozile. Kwa utulivu na kualika kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Kama nilivyokujuza ni kwamba tunaanza na usomaji wa habari muhimu na za leo zinasomwa naye Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Karibu Mchumbe.
Naam, Izaki Mulucha Ashibe, nashukuru sana kwa kunipa nafasi kwa ajili ya habari muhimu leo hii. Wacha tuanze habari zetu na habari za huko Kiungwe. Mtu mmoja akiwa mzalendo kujeruhiwa, mifugo ya mbuzi kukamatwa kiolela na hata baadhi ya raia kuhama makao yao. Hayo ndiyo matokeo ya vurugu iliyojiri kati ya wazalendo wote wakiwa kundi moja siku ya tatu ya wiki tunayo pa Kihungwe, sekta ya Lulenge, kitendo ambacho mkuu kiongozi wa sekta hiyo amelaani vikali. Tutakuwa pia na huko Kalemi ambako mtu mmoja amefariki na mwingine kujeruhiwa. Hayo ndiyo matokeo ya ajali ya barabarani iliyoripotiwa siku ya ine ya wiki tunayo pa Kalemi, jimboni Tanganyika. Izaki Mulucha Ashibe naweka nukta kwa habari muhimu.
Ni kushukuru sana Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Msikilizaji, na sasa tunajikita katika uchambuzi wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia hapa mjini Baraka. Idara ya kilimo tarafani Fizi imetoa msaada wa vifaa vya kilimo kwa shirika mbalimbali mjini Baraka kwa ajili ya kupiganisha njaa katika familia za mjini hapa na kando kando, hasa wakati huu wa kipwa. Kwake Fizi, Bwana Mondabato Kasukulu Dalton amesema kuwa wamepana vifaa vya kilimo vilivyoachwa kwenye mradi wa Pikajel uliokuwa ukitekelezwa na serikali ya DRC.
Ndiyo sagisi unaona ima vifaa gisi kwa hapa ya kilimo ni ile kazi tulianza depuis mwezi wa tatu ya kuweza kugabulia wakulima tofauti ima vifaa ambayo tumeachiwa na mradi wetu wa Pikajel, mradi wa serikali ya Kongo, ya ministere yetu ya agriculture yenye ilifunga mwaka jana mwezi wa 12 Desembre 2024, na hadi sasa tunaendelea kugabula vitu majembe na rozware marato na kadhalika kwa watu tofauti kwa ajili ya kuweza kuboresha wala kuendelesha kazi ya kilimo sagisi watu walifunzwa muda mrefu na mradi wa Pikajel. Na sasa kwa leo naona tumepatia viongozi tofauti, vikundi tofauti ya bajene, watu wanasema ba leader ndani ya kilimo, ili waweze kuaplike sawa ile tunasema slogan tu tunasema ya turudie kwa mashamba. Paske siasa leo kupitia rais wetu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, rais wa Kongo, na waziri wetu wa kilimo Gregoire Mutshail, inaonekana ya kwamba watu wote waweze kupata makazi kwa serikali, bali inabidi vijana na raia tofauti wakubali kurudia kuendesha kazi ya kilimo. Na ndio maana unaona tunaendelesha hapa tarafani Fizi ile ile approche ya kuweza kuhimiza wa vijana, raia na watu tofauti ili warudie, tusikalie tu ndani ya vijiji kufanya makomantere, makritiki na kadhalika, me turudie vijijini tuendeshe kazi ya kilimo juu kupiganisha njaa na umaskini. Hii tunapatia ba representant mavikundi tofauti kisi unaiziona, na tunasi wafikishi hiyo mizigo.
Mwishowe, Bwana Orfe Kamengele, mmoja kati ya viongozi walionufaika na vifaa hivyo, ameshukuru vya kutosha kwa msaada huo.
Sisi KTK ni watu ambao tunashughulika kwa mambo ya kutengeneza mabarabara, tunashughulika pia kwa mambo ya kuchimba mifereji na kulima pia, kwa sababu kunakuwa wanamemba wetu wa mama ambao kufuatana na statut za Kumekucha Tujenge Kwetu inatupatia fursa ya sisi kuingia katika sekta ya kilimo, na ndiyo maana kwa siku ya leo tuliitishwa na inspection territoriale ya agriculture tia wito wake mheshimiwa inspecteur Monda Bato Dalton kusema kwamba maasosiasio zote ambazo kwa wakati huu wa kipwa tunahitajika kuwa nafanya mashamba ili kusaidia jiji letu la Baraka na kusaidia pia tarafa la Fizi kupata mboga mboga, kupata hata muogo, kupata sijui viazi kwa kupitia kazi ambazo tutakuwa tukizifanya. Na ndio maana tulikuja hapa leo ili kupata maarrosoir. Tumepata maarrosoir, tumepata jembe, tumepata râteau kwa kila shirika ambalo lilipata leo. Kila shirika lilipata jembe tano, arrosoir tano na râteau tano. Ndio maana umetukutana hapa kwa siku ya leo ili tupate kuja kupata ile vyombo ambavyo inspection territoriale ya agriculture ilituwekea sisi maassociation. Association ambazo zilinufaika ziko nyingi zaidi sana, zikosi zaidi ya 10. Kuna kuwa ma association Tuendelee, kuna etablissement Tuendelee, kuna kuwa etablissement Tupendane, kuna kuwa V9, kuna kuwa make association ziko nyingi sana, na zingine labda naweza kushindwa kuzisema, lakini tuko wengi ambao tumepokea vitu kwa siku ya leo, na kwa pamoja sote tunaendelea kushukuru zaidi sana inspecteur wetu ambaye alionyesha ile kupenda tarafa na kupenda jiji la Baraka, ili siku moja kusiwe crise ya chakula katika jiji letu na katika tarafa letu. Gouvernement ya Congo iendelee kusapoti inspection territoriale ya agriculture kwa kazi ambayo inayoifanya, kwa sababu kupitia inspection ile tunajua Fizi na Baraka njaa itapunguka, na haya ambayo wanayoyafanya kwa ajili ya kusapoti maassociation itaendelea vile vile kupunguza njaa, kwa kuwa raia wengi, wanamemba wengi wa ile maassociation watakuwa wanafanya hatua kwa kuangalia jinsi gani ya kupunguza njaa katika eneo zetu ambamo tunazoziishi.
Tukiwa tu katika muji wa Baraka, mwendesha pikipiki hatakiwi kupokea simu pindi akiendesha pikipiki ili kujiepusha na ajali ambazo zinaweza kujitokeza barabarani. Ndivyo amesema Mkunji Elisha Le Simple, coordinator wa SEPRO jimboni Kivu Kusini, baada ya hali hiyo kushuhudiwa kwa baadhi ya waendesha vyombo hivyo vya uchukuzi. Katika mazungumzo na redio ya kijamii Kivu, Mkunji Elisha Le Simple amesema ni lazima waendesha pikipiki kuwa na heshimu sheria za barabarani ili kujiepusha na madhara ndani ya barabara. Huyu ameomba kwa vitengo vya barabarani kuwa na zoezi ya kufunza waendesha pikipiki, kwani wengi wao hawana mafunzo.
Nakumbusha washofere kwamba distraction au volant ça reste demeure une infraction mubarabara, parce que sheria za barabara ziliundwa juu ya kuprotéger raia wake, raia wa nchi. Ndio maana sheria nchi iliunda sheria za barabara, c'est parce que waprotéger raia ambao wanatembea muzile barabara, ambao wanabebwa muzile barabara. Na wakati wewe uko nafanya acte yote ile yenyewe inaweza kuingiza raia en danger mule mubarabara, c'est-à-dire ile ni infraction inapaswa kuwa punie na vitengo ambavyo vinahusika. Valeur moja kubwa ya dereva, ya conducteur, mwendeshaji, inakuwa kwanza ni vigilance, umakini. Dereva anatakiwa kuwa makini wakati anapoendesha chombo. So wakati unapigiwa simu na uko unaendesha, utakiwe kupokea simu na bado unaendesha. Unatakiwa kusimamisha chombo chako pembeni ya barabara. Unaenda pembeni ya barabara, unasimamisha chombo, ndo unapokea simu. Na so unapigiwa tu na unaanza kupokea, unapokea simu na uko unaendesha. Unatakiwa kuelewa ile barabara sio ya kwako yo peke, ile barabara sio parcelle yako. Mubarabara mnatembea watu wengi, mko watu wenyewe wako distrait, mko watu wenyewe mawazo iko kama wapi. Mbuzi inaweza ikatoke kule ikaende ngambo fulani, inataka ivuke barabara. Sasa utafanyaje? Utaigonga, na wakati unaigonga unaharibisha chombo chenye uko nacho, unaingiza maisha yako katika danger, vile vile watu ambao unawabeba unahatarisha maisha yao. Kwa hiyo juu ya kusaidia maisha ya watu ambao uko nao, vile vile chombo ambacho unakibeba na maisha yako mwenyewe, unatakiwa kuwa makini katika uendeshaji. Utakiwa kupokea simu unapopigiwa simu. Hiyo ni shauri ambayo tunataka kupatia madereva, maana hatutaacha kusema sababu kwamba serikali vitengo ambavyo vinahusika vinashindwa. Sisi lazima tuendelee kusema, kuwaambia wa madereva, vitengo ambavyo vinahusika na kufundisha madereva barabarani wafanye kazi zao, wasikamate kwamba ile ni kazi ndogo. Wasipokamata ile kazi ni kazi, wajue kwamba raia iko déjà en danger, or wao wako censé kuprotéger raia.
Kwa hiyo ni hilo tu ndo tunaweza tukaseme, kuomba tu madereva kuwa makini, kuambia umakini ni valeur kubwa kwa madereva, na vile vile serikali kamate maresponsabilités zake juu ya kuorganiser maformation kubale bashofere benye abayaweza kuwa formés, juu tuangalie namna gani tunaweza kupunguza maaccident zenye zinatokana na ukosefu wa uangalifu kwa upande wa madereva.
Mkuu wa tarafa ya Fizi Kalonji Badibanga Sami ametaja kushukuru hatua ya mashirika ya kiutu kuwasili kwa wingi tarafani humo kwa lengo la kuorodhesha wahamiaji wa ndani ili kuwatolea misaada mbalimbali. Katika mazungumzo na Radio Kivu, mkuu wa tarafa amesema hali ya usalama mdogo inayoripotiwa mara kwa mara katika eneo za nyanja za juu ndiyo inapelekea kuwepo kwa wingi wa wahamiaji wa ndani ambao wengi wao wanaishi katika hali mbaya ya kiutu. Huyu ameonyesha shukrani zake kwa mashirika mbalimbali ya kiutu ambayo tayari imewasili tarafani Fizi kwa lengo la kutaka kuwasaidia watu wao kama anavyoeleza.
Situation ya wahamiaji wa ndani wenye kukimbia vita kali kubilima mirefu ya Fizi kati ya wazalendo na jeshi la Kongo kupikanisha warukaruka wa Nyaranda wa M23 wenye walikuwa kuvamia nchi yetu. Tuliwahi kulalamikia wa mashirika zote zenye kutumika ndani ya tarafani Fizi ya kwamba wahamiaji wa ndani wa tarafani Fizi wa kutoka vilima mirefu wanateseka kuanzia Fizi, Kalembelembe, Kananda, Mukera, Mulima, Rukezi na makandokando. Wahamiaji wa ndani wanateseka, wana chochote. Tunashukuru ya kuona ya kwamba mashirika za mingi zinafika ndani ya tarafani Fizi ya kuya kutafuta au wahamiaji wa ndani, kujua kwenye wako, kuandika, kubaorodhesha wote na kuangalia namna gani ya kuleta msaada ya kubapatia kwa makumu ambazo banapita ndani ya tarafani Fizi. Tunasema kwa kweli malalamiko ya tarafani Fizi inafikia mashirika wenye kutumika ndani ya tarafani Fizi, walikuja kwa kuangalia namna gani wa kusaidia wandugu zetu wenye kuteseka ndani ya tarafani Fizi kwa kukimbia mapambano makali kati ya wazalendo wetu jeshi letu la Kongo kupikana na Red Tabara Twirwaneho. Hawa ni wasaliti wala warukaruka wa M23 wenye kuja kuvamia nchi yetu.
Na katika sekta ya Lulenge kijijini Kiungwe, mzalendo mmoja kujeruhiwa, mifugo ya mbuzi kukamatwa kiolela na hata baadhi ya raia kuhama makazi yao. Hayo ndiyo matokeo ya vurugu iliyojiri kati ya wazalendo wote wakiwa kundi moja siku ya tatu ya wiki tunayo pa Kiungwe, sekta ya Lulenge, kitendo ambacho mkuu wa sekta hiyo amelahani vikali. Ripoti hii inasomwa naye Bibu Kurotantine Aldama.
Taarifa tunazo ni kwamba yote yametokea kutokana na vizuizi bandia ambavyo vimewekwa na baadhi ya wazalendo kundi la Jeune. Kwa mujibu wake mkuu wa sekta ya Lulenge Zawadi ya Bandelo Abambe amepokea kitendo hicho kwa masikitiko, hasa pale ambapo watu wanaostahili kulinda raia wa Lulenge kuwa kwenye mstari wa mbele kwa kuzorotesha usalama.
Kwa kweli ningewaza kukuambia situation yenye population yangu ya village Basikungwa Kiungwe ina traverse leo ni situation haiko ya mzuri. Pourquoi? Parce que parmi 37 villages zenye niko nazo, village ya Basikungwa yumo ndani. Wakati kijana moja wa village hiyo aliérige kamba illégalement na sheria za wazalendo wengine wa groupe de jeunes wenye kuongozwa na mheshimiwa Queen Sierra, wakati wale wenzake waliposikia habari ya kwamba ameérige kamba illégalement, iliwabidi wafike waulize na watoe hiyo kamba, sababu sisi raia wa Lulenge tuna haki ya kutembea, tuna haki ya kufanya biashara bila kusumbuliwa kama sekta zingine. Lakini wakati uongozi wake ulifika pale kukamba yenye yeye anaérige illégalement, hawakusikilizana na wakaanza fyatua marisasi. Hiyo ilicauser kuumizwa kwa mmoja na wengine wengi wakakimbia, na hizo maatrocités zilikuwa zinafanyika mumugini ya Takalama hapa ku bifurcation ya Kiungwe, lakini kwa bahati nzuri hakuna raia mwenye alinusurika, lakini waraia wengi waliweza kukimbia, sababu kwenye kunalia risase ni sherti raia akimbie. Walidéléguer moto dans l'urgence inakuja kuniita, nikafika pale. Wakati nilipofika pale, nikaita portion zote mbili za wazalendo wa groupe de jeunes. Malheureusement wale wenye waliérige barrière illégalement hawakuwahi kuonekana, walikimbia.
Nilimuona G3 mwenye alikuja na hiyo kikosi Ibrahim Masas kutoka Nyanza za Juu, nikafanya naye entretien. Basi kwa ile tuliweza kupata compromis,
Hata hivyo, kiongozi wa vijana eneo hilo la Mkasa amepongeza vya kutosha mkuu wa sekta ambaye ameingilia kati swala hilo ambalo huenda lingeleta madhara mengi hasa kwa upande wa raia wa eneo hilo.
Lala, lakini uwepo wa chef de secteur alikuwa kutengeneza hiyo mambo. Basi tunashukuru kwa wazalendo kumheshimu kwanza chef de secteur wetu na kutuonea huruma ile mambo yenyewe walikuwa wanafanya kutokuiendelea tena, lakini.
Mwishowe, namba moja huyo wa sekta ya Lulenge ameonyesha kutokufumbia kamwe macho swala lolote litakalotaka kuyumbisha usalama wa raia wake. Zawadi ya Bandelwa Abambe amerejea mara tena.
lakini wakati nilipofanya naye entretien nilikwenda kukutana ya kwamba ni raia wangu ndio wanasumbuliwa, sababu wenye kufanya maafa ni waaskari wao kwa wao wa groupe de jeunes, ila mbuzi sasa ndo zilipata mkoshi, sababu walikwenda kumugini ya asili ya huyo askari wakashambulia mambuzi zingine zote, zilikuwa mbuzi 12, lakini presence ya mimi kama kiongozi nilichukua hizo mbuzi mu mikono ya wazalendo na nikamuremettre zote chef de village Kasanga Tabu ambaye alizigabua kwa wakaji. Chenye mimi ningeomba ni kuambia wakuu viongozi wa wazalendo ya kwamba sekta ya Lulenge na wakaji wake wote nahitaji amani kama wakuu viongozi wanavyohitaji pia amani, sababu Mheshimiwa Queen Sierra, Mheshimiwa numero 1 Amuri William Yakutumba ni wenye kupambana kwenye shamba la vita, na hawahitaji kweli raia wao wanasumbuliwa, sababu ni sisi wa baba zao. Hawahitaji raia iwe inapata magumu, barrière hapa na pale walizikatala. Na mimi ninapaswa tu kuwashukuru sababu mabarrière musekta ya Lulenge zinaendelea kuvunjwa. Hiyo ninapaswa tu kuwapa moyo wa shukurani. Wa vijana wa Lulenge, acha niwaambie ya kwamba hatuna besoin ya kila mtu anasikia kwamba naye anapaswa kuweka barrière mu barabara kuu, parce que sekta ya Lulenge ni yenye kutraverser route d'intérêt provincial. Kila mtu anajisikia ya kwamba anaweza tu kuweka kamba, haiko vile. Kamba zote zilikuwa supprimées, ijapo kunaweza kubakia zimoja, oui, les brebis galeuses habakuwake banakosa, lakini zingine zote labda kwa leo niseme zilitoka, na wao wanaendelea kupambana sababu ya kusupprimer zote totalement, sekta ya Lulenge nayo ipate amani kama sekta zingine.
Tukumbushe kuwa hiyo si mara ya kwanza vitendo vya namna hiyo kuripotiwa.
Shukran sana Bi Bukuru Tantine Aldama kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, ngoja nimeze mate kidogo ni kuache Omari Makilele Ozila kujuze habari za michezo.
Na barabara kabisa mwenzangu Izake Mulucha Ashibe. Leo katika habari za michezo kama kawaida, tuanzie na habari zisemazo kuwa mshambuliaji wa zamani wa Yanga Africans huko nchini Tanzania Fiston Mayele Kalala amebadili dini kutoka kuwa Mkristo na hadi kutimkia katika dini la Kiislamu. Fiston Mayele Kalala ambaye kwa sasa anajiandaa na maandalizi ya msimu mpya akiwa huko Pyramid, klabu ya huko nchini Egypt, amechagua jina jipya la Mahmud toka lile la Fiston Mayele alikuwa akilitumia awali. Ripoti zinasema kuwa Fiston Mayele Kalala alifikia maamuzi hayo wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo aliipatia matumaini makubwa na mafanikio makubwa klabu ya Yanga Africans baada ya kuwafungia mabao 54 katika misimu miwili aliyofanya pale katika nchi jirani ya Tanzania. Vile vile baraza la mchezo wa soka katika nchi za Afrika Mashariki na Kati CECAFA limeandaa mashindano maalum kwa timu za taifa za soka za Kenya, Uganda, Tanzania na Congo Brazzaville kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya CHAN itakayoanza tariki 2 mwezi Agosti jijini Dar es Salaam, Nairobi na Kampala. Huko katika bara la Ulaya na habari za usajili ni kwamba klabu ya Liverpool hapo nchini Uingereza imefikia makubaliano ya kimsingi na mshambuliaji wa klabu ya Eintracht Frankfurt Hugo Ekitike kwa mkataba wa miaka 6 hadi Juni mwaka 2031. Hugo Ekitike anaitaka klabu ya Liverpool peke yake baada ya kukataa ofa za Manchester United, Newcastle United katika masaa 24 zilizopita. Mazungumzo yanaendelea vizuri kati ya klabu ya Liverpool pamoja na klabu ya Eintracht Frankfurt ili kukamilisha dili hilo la usajili.
Na vile vile usajili wa mshambuliaji kutoka Cameroon Bryan Mbeumo kwenda klabu ya Manchester United umekwama baada ya klabu yake ya Brentford kupandisha bei kutoka kunako paundi milioni 75 hadi paundi 80, bei ambayo mashetani wekundu hapo nchini Uingereza United hawako tayari kutoa. Wao wako tayari kutoa paundi milioni 75 peke yake. Klabu ya Newcastle United hapo nchini Uingereza wamejiondoa rasmi katika mbio za kuwania mshambuliaji wa Eintracht Frankfurt raia wa Ufaransa Hugo Ekitike, na hivi sasa Newcastle wamepanga kumsajili mchezaji wa Brentford na wa timu ya taifa ya DRC Yoane Wissa. Miamba ya huko nchini Ujerumani Bayern Munich imewasilisha ofa rasmi yenye thamani ya pauni milioni 50 ikiwa na nyongeza ya pauni milioni 5 ili kumpata mchezaji wa klabu ya Stuttgart Nick Woltemade. Mshambuliaji wa klabu ya Real Madrid na Brazil Vinicius Junior ameambiwa na uongozi wa klabu ya Real Madrid kwamba apunguze mshahara wake anaotaka ili asaini mkataba mpya wa kuendelea kusalia klabuni hapo. Kama hatupunguza mshahara huo, klabu itachukua hatua za kumuuza mchezaji huyo ajiunge na klabu nyingine anayoitaka. Na mwishowe ni kwamba mshambuliaji mdogo sana mwenye umri wa miaka 18 wa klabu ya FC Barcelona na wa timu ya taifa ya Uhispania Lamine Yamal kuanzia msimu ujao wataanza kuvalia namba 10 mgongoni. Naweka nukta katika habari za michezo.
Nakushukuru sana Omari Makelele Ozile. Msikilizaji, kama ndo bado unakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu. Tunakutangazia mubashara kutoka jiji la Baraka, jimbo ya Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mawimbi hayo unayashika vema kabisa kwenye mita 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tujielekeze huko Uvira. Mashirika ya kiraia kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini yameomba kwa serikali na mashirika ya kiutu kuhusishwa katika harakati za kutoa misaada kwa raia wa eneo la Fizi Uvira ili kuhakikisha kila mlengwa amenufaika. Kwenye mazungumzo nasi, Bwana Amisi Dunia, coordinator wa shirika la raia Machozi ya Raia mjini Uvira, amesema kuna kuwa na umuhimu mkubwa kwa wao kama mashirika ya kiraia kuhusishwa kwenye mchakato huo.
Na pia ni kusema tu kama wakuu wa province ya Sud Kivu balituita leo sisi kama mashirika za kiraia, sababu jana walikuwa na kikao pale ku gouvernorat, balibaita maorganisation humanitaire par rapport na gisi mu Sud Kivu mu sanitaire na crise sécuritaire. Maorganisation humanitaire bakafanya réunion Kinshasa ya kusema kama hivi gisi mu zone ya Bukavu, zone ya Bukavu iko déjà occupée na M23 na PAM ilikuwa na madépôts ya machakula pale na madépôts ya madawa na hizo mabitu bingali madépôts paka sai. Bakaenda mu réunion bakasema kama bangalie gisi paske saa hii mu ville ya Uvira na ville ya Baraka, ma zone de santé muhizo ville mbili hazina madawa, zinahangaika sana madawa, batoto kutunziwa, bababa bamama, manke mahopitali zinakosa madawa na dede huko machakula zilibakiaka mzile madépôts ya pa. Unaona sai batu walikimbia mavita, bebalitoka Minembwe, bebalitoka Geregere, bebalitoka Kamanyola, bebalitoka Manyangezi, walikimbia kimbia badéplacés de guerre. Donc ile chakula bangalie baone kitu vile machakula zinaweza kuya ukiwasaidia wale wa déplacés de guerre bapate hata vigosi mbili mbili tatu tatu. Sasa kule Bukavu ni zone yenye contrôlée na ba M23 na kokia ku Uvira ni zone yenye contrôlée na gouvernement na wazalendo na Barundi. Sasa bakafanya réunion jana conseil ya sécurité ya province, bakakosa jibu, ndio bakatuita sisi kama mashirika za kiraia twende tuwapatie mwangaza yetu par rapport na ile sujet.
Upande mwingine, Amisi Dunia amewataka raia wa eneo zitakazonufaika kutoa mashaka, kwani kila kitu kitafuatiliwa mwanzo mwisho na wawakilishi wao.
Tulifika tukawaambia conditions ziko aye, bakatuambia par rapport na gisi inakuwaka. Unaona Goma sikulikuwa vita huko, maaskari ambao walibakiaka mkiwanja ya mvio ya Goma, mais selon madroit ya maorganisation ya madroits humains, Nations Unies ilikamata wale basoda nikawatransférer Kinshasa parce que selon vita kuna kuwaka couloir humanitaire inafanyikaka. Par exemple, dawa inaweza toka fasi fulani, ni maconventions balifanya pamoja na juu ya kukuwa na privilégié kuwa na tunza na kukuwa na encadrer batu par rapport na masituation ziko zinakutana. Utakuta mtu yuko mu zone iko occupée na ba M23, mais juu chakula iko kule mwatendre kwenye iko inakuwa ni shida. C'est pourquoi Organisation humanitaire bakaingia murenyo pamoja na gouvernement provincial ndio bakaposta. Sisi ku niveau yetu tulipendekeza juu ile mizigo ingie kuwe kwanza maappareils yenye balituitikia kusema kama kuko maappareils déjà yenye iko pale Katogota, tutakuwa nabo pale kule zone ya ba M23, banapima ile ile mabitu yote banavikagua, na sisi pale tuko tunaangalia ile madawa na chakula vinakuya na gisi vitafika huku na gisi vitagabuliwaka mpaka kumutu wa mwisho, tuko tunaona paske tulibaambia kama tuko déjà na consigne kama Minembwe, Kageregere, Rugezi kule ba M23 banakusha madawa. Sasa biko natafuta njia yabo yote madawa ziko zinabafikia juu batu yao wako wanapata madawa. Bakatuambia no, sisi kama ndio vyetu wako na moja pamoja mutaona jinsi tunagabulia hazo zizi madawa kwa centre de santé na jinsi hizi machakula tutagabulia ba déplacés de guerre. Ndio vile wana mtangazaji, hiyo mizigo itafika hapa lundi, ndio itafika. Vitu tuliwaambia sio tupatie 5 jours tusensibiliser raia yote ya territoire ya Fizi na vile ya Uvira. Visa vitakuya basizanie kama ni adui, basizanie kama ni M23, parce que tushakuwa na expérience ya mubaya sana wakati hata ya FDL tulikuwa na mizigo inakuya, kumbe vitu vinakuya, kumbe ni infiltration ya adui. Tulikuwa tuseme tuwashe kwanza bata tusensibiliser population juu population ijue vitu itakuya ni kwa faida ya population ya Uvira na Fizi na Baraka.
Na kwenye habari za wanaripota wetu huko Kalemi, mtu mmoja amefariki na wengine kubaki na majeraha. Hayo ndiyo matokeo ya ajali ya barabarani iliyoripotiwa siku ya ine hii pa Kalemi, jimbo la Tanganyika. Olombwe DJ Doctor na ripoti kamili.
Inakuwa ni ajali ya matembezi barabarani ambayo ilikuwa inajitokeza mnamo majira ya jioni ya Jumatano hii hapa Kalemi, maeneo sio mbali kabisa na maendeleo ndani ya barabara kuu Lumumba, kando kando ya Sneli. Kufuatana vyanzo vyetu ni kwamba gari kubwa ambayo ilikuwa inatokea maeneo ya bandari na kujielekeza ngambo ya pili ya mto Lukuga, ni hapo ilikuwa kabisa na maliza safari yake kwa mtembeza pikipiki mmoja ambaye alikuwa anachukua mteja wake pale. Gari hiyo ilikuwa na wasambua kabisa. Kwa ubovu wa bahati, mtembeza pikipiki alikuwa na fariki papo hapo kutokana na kukanyagwa na gurudumu ya gari kama na hilo, lakini mteja wake alikuwa vile vile napatwa na majeraha makubwa na kupelekwa haraka kwenye hospitali kwa ajili ya kupata huduma ya dharura. Kisa na mkasa kilichokuwa nasababisha matukio kama na hiyo ya ajali bado kabisa kufahamishwa, lakini gari kama na hilo lilikuwa tayari inashikiliwa na polisi inayokuwa nahusika na usalama wa matembezi barabarani kwa ajili ya kufuatilia tatizo kama na hilo. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Na tunatamatisha uchambuzi wa habari leo na habari ya kitaifa. Kisha serikali ya DRC kupitia Wizara ya Elimu nchini kutangaza kuwa hata mtoto mwanamke apate ujauzito ataendelea na shule. Hatimaye uongozi wa shule ya Kikatoliki nchini umepinga hatua hiyo, kidai kuwa inapotosha maadili. Mengi zaidi naye Safari Alimasi Dilwe ndani ya studio.
Naam. Kusainiwa naye katibu mkuu kwa muda wa Wizara ya Elimu ya Taifa barua inayokataza kutengwa kwa wanafunzi wajawazito mashuleni, Kanisa Katoliki ambalo lina shule kadhaa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kushirikiana na serikali linakataa kutumia uamuzi huo uliochukuliwa na Wizara ya Elimu nchini. Siku mbili baada ya kuchapishwa kwa hatua hii mpya, Tume ya Episkopali ya Elimu ya Kikristo na Uratibu wa Kitaifa wa Shule za Kanisa Katoliki katika taarifa yake ya Jumatano iliunga mkono uamuzi wa shule za kanisa hilo ambako unasisitiza juu ya maadili na nidhamu ya wanafunzi katika suala la tabia na vilevile kutokuwepo kwa nakala iliyohifadhiwa kwa ajili yao. Kifungu cha 5 cha makubaliano yetu kama kilivyopatikana mkataba maalum juu ya elimu, kifungu cha 17 kinasisitiza juu ya maadili na nidhamu ya mwanafunzi kwa swala la tabia. Ni kwamba kwa upande mmoja hatua hii ya katibu mkuu ambayo unaniashiria haiwezi kufanya kazi katika shule za Kikatoliki zilizokubaliwa chini ya kifungu cha kwanza, cha pili na cha tatu cha makubaliano haya kama inavyosomekana katika kibarua chao. Kwa upande mwingine, kama mwanavyo, katibu mkuu anafahamu kuwa barua yake haihusu shule zilizoidhinishwa na kanisa Katoliki, ndio maana kuhifadhi nakala kwenye uratibu wa kitaifa wa shule za Katoliki zilizokubaliwa ambazo hazikulengwa. Katika uamuzi wake, kanisa Katoliki lilialika wakuu wa vituo vyake vya shule kuwa wanapeleka kwa upendo wanafunzi wote wa kike watakaopata ujauzito kujiunga na shule ambazo wizara hiyo ilituma barua Kwa huduma inayofaa, ikiwa ina maana kutokubali kesi za ujauzito wa wasichana shuleni ili kuhakikishia matengenezo ya maadili katika mfumo wa elimu. Uamuzi uliochukuliwa na serikali ambao unafurahisha mashirika yanayohusika na haki ya mtoto msichana, ila idadi kubwa ya watendaji wa kisiasa walioko madarakani hawapendezwi na hatua hiyo. Miongoni mwao ni Billy Kambale, waziri wa zamani wa vijana, ambaye alisifu uamuzi wa kanisa Katoliki ambako hatua hiyo ni kinyume cha maadili. Kwenye mtandao wake wa X, katibu mkuu wa muungano wa taifa la Kongo UNC anafikiria kwamba uamuzi kama huo ulipaswa kujadiliwa kwanza kwenye baraza la mawaziri. Kwa upande wake, Adam Bomole, mbunge wa zamani wa kitaifa na mgombea kwenye ngazi ya urais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amesema kuwa ni uamuzi mbaya ambao unahimiza ukahaba wa watoto wachanga na kuenea kwa wasichana wadogo, akikumbuka sheria namba 9/001 ya Januari 10, 2009 ambayo inarekebisha umri wa idhini ya kijinsia miaka 18. Ni hayo tu kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Asante sana Safari ya Limasi Dilwe. Msikilizaji, ni hadi hapo ndipo nafika tamati kwenye usomaji wa habari leo hii. Nipate kushukuru jopo nzima la uandishi habari wa redio ya kijamii Kivu walionisaidia kuziandaa, lakini pia nikushukuru wewe ambaye uliambatana nami kwa uaminifu mwanzo hadi sasa. Nikukumbushe tu kwamba niliyekuletea usomaji huu ni Izake Mulucha Ashibe, na upande wa pili ulisimamiwa vema na Yomari Makelele Ozili. Hadi wakati mwingine nasema amani iwe nawe.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.